Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 26, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, ligi kuu ya Tanzania bara itaendelea tena leo kwa michezo miwili, ambapo katika mchezo wa kwanza utakaopigwa majira ya saa 10 jioni, mafande wa Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa wachimba madini ya dhahabu Geita Gold katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mchezo wa pili ni mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakuwa wenyeji wa watoto wa Kinondoni KMC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kuelekea mchezo huo, kocha wa klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amesema timu iko vizuri na kufanya mzunguko wa wachezaji kwenye kikosi chake inategemea na aina ya mpinzani anayekutana naye. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa ya soka la wanawake barani Afrika, timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, imeondoka leo Jumatano Oktoba 26 kuelekea nchini Morocco tayari kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa soka la wanawake. Simba Queens imeondoka na kikosi cha wachezaji 25, benchi la ufundi, viongozi wa timu pamoja na waandishi wa habari. Nahodha wa timu hiyo Opa Clement amesema timu iko vizuri na lengo lao kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa soka la wanawake. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza michuano ya kombe la dunia imewahi kufanyika mara ngapi barani Afrika? Na jibu ni kombe la dunia limefanyika mara moja tu mwaka 2010 na lilifanyika Afrika ya Kusini. Na kati waliopatia swali hili kupitia mtandao wa Instagram ni pamoja na Fadhili Ladislaus, Pius James na Rajabu Omari. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza pambano la Thriller in Manila lilifanyika wapi na walipigana mabondia gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya vijana ya Tanzania umri chini ya miaka 23 imeondoka nchini alfajiri ya leo kuelekea nchini Nigeria tayari kwa mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 23 utakaopigwa Jumamosi hii ya Oktoba 29. Kocha wa timu hiyo Hemedi Morocco amesema wamejiandaa kisaikolojia. Mchezo huo ni mchezo wa kutoa maamuzi, hivyo wanahitaji kujitoa zaidi ili kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza Tanzania ililazimishwa sare ya goli 1-1 na Nigeria katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo Tanzania inahitaji kushinda ili kufuzu michuano ya AFCON. Na tumalizie kunako ligi ya mabingwa ambapo klabu ya Juventus imeshindwa kufuzu hatua ya 16 bora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kukubali kichapo cha magoli 4-3 dhidi ya Benfica usiku wa jana. Hii ni mara ya kwanza kwa Juventus kuondolewa katika hatua ya makundi ya michuano hiyo tangu msimu wa mwaka 2013-14. Hii inamweka kwenye wakati mgumu kocha Massimiliano Allegri, huenda akafutwa kazi kwa matokeo hayo, ikizingatiwa pia hata kwenye ligi ya Serie A hawana matokeo mazuri na wanashika nafasi ya 8 katika msimamo. Na klabu ya Chelsea imefuzu hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya RB Salzburg usiku wa jana. Michezo mingine 8 itapigwa usiku wa leo na mechi kali zaidi ni ile ya Ajax dhidi ya Liverpool na Barcelona dhidi ya Bayern Munich. Na kama Barcelona watapoteza mchezo wa leo, basi watashuka katika ligi ya Europa. Na upande wa touchline, ikiwa zimebakia siku mbili kuelekea kampeni ya World Cup Kitaa na DStv katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, tutakuwa na aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli.
Bwana, kampeni ya World Cup Kitaa unakumbuka ilizinduliwa Ijumaa Oktoba 21. Tulianza balaa na burudani Mbagala za KM Temeke Dar es Salaam, lakini Oktoba 24 siku ya Jumatatu tulikuwa uwanja wa Kecha Tabata Kinyerezi. Hivi sasa siku ya Ijumaa Oktoba 28 ni zamu ya Kawe, viwanja vya Tanganyika Packers. Tutakuwa na aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuja kutupa uhondo wa michuano ya kombe la dunia kwenye uwanja wa Tanganyika Packers pale Kawe. Ijumaa Oktoba 28, usisahau kampeni ya World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania ambao wanakuambia hii ni kwa kila shabiki. Njoo uwe kwenye nafasi ya kushinda zawadi kibao kutoka DStv Tanzania. World Cup Kitaa.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.